Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Andika mambo matatu ambayo Roho Mtakatifu anafanya ndani ya maombi. Jambo la kwanza, anatutia nguvu ya kutuwezesha kuomba. Anatutia nguvu ya kutuwezesha kuomba. Ukiandika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26, anasema kadhalika na Roho nayo tusaidia katika udhaifu wetu, maana hatujui kuomba ipasavyo. He is strengthening us. Sawa sawa, umeshaandika hiyo kitu. Anatutia nguvu, si ndio? Lakini namba 2, huwa anayatawala maombi. Anayatawala maombi. Anayatawala maombi. Namba 3, kuyatawala maombi, unaweza ukaandika kitabu cha Yuda ule mstari wa 20. Yuda 1:20. Namba 3, anatupa lugha mpya ya kuomba. Anatupa lugha mpya ya kuomba. Wakorinto wa kwanza 14 na ule mstari wa 2, na Matendo sura ya 2 mstari wa 4. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini namba 4, Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Mambo manne haya nimekwambia. Na kwa sababu ya muda nataka nikae hapo alafu niende kwenye kipengele cha mwisho kidogo. Kabla sijaeleza hapa, andika maneno yafuatayo. Andika maombi. Andika hapa. Kwa nini Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba? Sababu kubwa nataka uiandike. Maombi huwa yanazalisha nguvu. Yanazalisha nguvu. Maombi huwa yanachochea nguvu. Maombi huwa yanatunza nguvu. Unisikie vizuri hapa. Nataka uandike sentence nikieleza utaelewa. Maombi yanazalisha nguvu, koma, yanatunza nguvu, koma, yanachochea nguvu. Andika maandiko haya kwa haraka, maana najua sitapata nafasi ya kukwambia tena maandiko haya. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Na kitabu cha Luka pia sura ya 5 mstari wa 16 na wa 17. Umeshaandika Luka 5:16 na 17. Na kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 19. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho wa Mungu anafanya hivi. Nataka unielewe kwa mfano huu. Wewe ndio huyu. Ukishajazwa, namba 1, kabla ya kujazwa ulikuwa huwezi kuomba vizuri, si ndio? Na ndio maana unaona katika kitabu cha Mathayo sura ya 26, wakati Yesu anaenda kusulubiwa, akiwa kwenye bustani ya Getsemani, anawaambia mitume wake, anawaambia jamani, kesheni na mimi muombe angalau kasaka moja tu. Biblia inasema akaenda akawakuta wamelala, alafu akawaambia jamani, nawaombeni, ombeni ili msije mkaingia majaribuni. Hivi wewe mtu anakuambia bwana omba, baadaye utauawa. Ameenda amerudi, anakuta wanakoroma. Hey, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akasema do, kweli roho ilazi lakini mwili ni dhaifu, laleni. Sura ya pili, wakati Roho Mtakatifu anashuka, alipowajaza kina Petro na mitume, unawaona sura ya 3, Biblia inasema mstari wa kwanza anasema ilikuwa saa 6 muda wa maombi, Petro na Yohana wanakwenda hekaluni wenyewe kwenda kuomba. Kwa nini?
Roho Mtakatifu alipokuja akachipusha nguvu ya maombi, akachipusha ndani yao. Kwa hiyo Roho wa Mungu anatusaidia nini? Anatupa neema ya kumuomba Bwana. Lakini pia namba mbili, anatuleta hapa, ana influence maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nikufundishe kidogo, nikutoe kutu kidogo. Sikiliza nikwambie, Roho wa Mungu ahusiki tu kwenye maombi pale tunapoanza kunena rakarabashanda rabakuri. Si mnanielewa vizuri? Roho wa Mungu anaanza kuhusika na maombi na wewe kuanzia hata kutokea nyumbani. Sawa sawa, eh? Unaenda kwenye kuomba, anakutia nguvu ya kuomba. Alafu unafika pale kama umekaa vizuri na Roho Mtakatifu anayahamisha maombi. Wangapi mliwahi kwenda kanisani unasema leo naenda kuombea masomo? Ukifika kule unaletewa picha ya mama fulani, unaambia muombe huyu. Wangapi wameona hii? Unaenda kuomba alafu unabadilishwa maombi. Unaomba kwa Kiswahili lakini unabadilishwa maombi. Unaletewa hili, unaletewa lile. Sio kwamba unapoomba kwa Kiswahili lugha unayoisikia Roho hayupo. Yupo lakini anayatawala maombi. Ndio maana nawaambia Yuda, wapendwa, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba siku zote katika Roho. Yaani hakuna nukta, hata kama unaomba kwa Kiswahili utaomba bila Roho. Ukijazwa na Roho Mtakatifu, hata unaomba kwa Kiswahili au Kindengereko, bado unaomba katika Roho wa Bwana aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Na kuna watu wanasema tunene kwa lugha ili shetani asisikie. Uongo huo, uongo huo. Hatuneni kwa lugha ili shetani asisikie. Tunanena kwa lugha ili wewe akili yako isiwe na matunda. Waliponena hawa mara ya kwanza watu walisikia. Wakasema inakuwaje hawa watu tunasikia lugha za kwetu za kulali, lakini wao hawakujua. Jina la Yesu libarikiwe. Ni nini? Roho wa Mungu analeta roho ya lugha ambayo itakusaidia kuomba kwa frequency za mbinguni wakati akili yako
haina matunda.
Maana yake unapoenda kuomba unasema Bwana naomba mchumba, naomba mchumba. Mungu anageuza, Roho Mtakatifu anaanza kunena rika baba shaka, anasema niangalie Mungu, muangalie huyu nikawizi ka fungu la 10 haka, bado akajaacha tamaa, kakiolewa na mchungaji yule, maana Mungu anajua mchungaji anakuja, kakiolewa na mchungaji yule hamna, katakuwa kama makachungaji kabaya, kanaiba saka, kanaiba sadaka, sio kaaminifu. Katengeneze Bwana, katengeneze. Wamekazana tu rikabo shekerabo rikarabo.
Roho Mtakatifu anaomba, anaomba kwa lugha za kimbingu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Ndio maana Mtume Paulo anasema hivi, anapoomba, tunaponena kwa lugha tunajijenga Ni wakati tunajiwakilisha kwa Bwana aliye hai, anatuwakilisha na madhaifu yetu
wenyewe. katika jina la Yesu. Pokeeni kunena kwa lugha kwa jina la Bwana. Haiishii hapa. Nenda nyumbani, achilia Roho Mtakatifu akunenee ndani, anene kwa lugha, anene, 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 anene,
na upewe lugha mpya. Ye wapendwa na washangaa, kila mtu akinena riba shanda, riba shanda. Hivi riba shanda maana yake ni huyu riba shanda, huyu riba shanda, riba, labda walimu mtanisaidie. Riba shanda, riba shanda, huyu riba shanda, riba shanda, riba. Wengine wananena hisia tu, rinda raba shanda nda shanda nda shanda nda.
We toka hapa katika jina la Yesu. Bwana akupe lugha mpya kwa jina la Yesu.
Usiwe na lugha ile ya kuiga. Mara ya kwanza mimi kunena kwa lugha nililiga. Nakwambia kweli walai. Kulikuwa na binti mmoja hivi pale Tabora. Afa ameanguka yule dada. Sijui ile lugha ile ilikuwa ni ya naye nimeiga lugha afu lugha yenyewe nayo magumashi. Dada kwa pale Sunday school. Anaomba. Alikuwa anaimba oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Nikaona peke yangu ni mkavu. Haiwezekani. Anasemaje huyu? Oh yes, okay. I mean, oh yes, oh yes, oh yes. Nikamwangalia hivi, machozi yanatoka. Nikachukua mate nikaibaka, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Oh yes.
Mungu alituvumilia kwenye udhaifu wetu, lakini Roho aliponishukia, sihitaji kuiga, nahitaji lugha mpya inayotoka kwa Roho wa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana mahitaji yake, kila mtu ana shida yake. Roho anapotuwakilisha kwa Mungu, anatuwakilisha kwa lugha tofauti tofauti tofauti. Haya, jina la Bwana libarikiwe. Pokeeni lugha ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya.
Lakini level ya nne, Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Niwafundishe kidogo. Sawa sawa.
Kuugua kusikoweza kutamkwa sio kunena kwa lugha. Mmenielewa watumishi wa Mungu? Mmenielewa watumishi wa Mungu? Kuugua kusikoweza kutamka, anasema with a groaning. Umewahi kufika kwenye maombi ukanena, ukamaliza kunena, ukajisikia huwezi kuongea chochote, unasikia kama unaugua ndani, unasikia lakini ndani kuna bubujiko kubwa, unasikia unatamani kutamka maneno hayatamkiki, unasikia machozi yanatoka, machozi yanatoka, machozi yanatoka, alafu mpaka ile hali ikate pap, unaona kama umetua mzigo, unatoka ukiwa mwepesi.
Roho wa Bwana alikuwa anakubeba kwenye frequency ambazo ulikuwa huwezi kuzisema kwa Bwana. Haleluya! Ziko lugha haziwezi kusemeka kwa Bwana, lakini Roho wa Bwana akitubeba anazisema kwa Mungu wetu. Acha Roho wa Bwana akawaombee katika jina la Yesu. Acha Roho wa Mungu akatuombee kwa jina la Bwana majeshi. Haleluya!
Sasa nisikilize nikwambie, kwa nini huyu Roho Mtakatifu anatoa ndani ya maombi, anatoa rabia ya maombi ndani yetu?
Kwa sababu kubwa moja, nimekupa moja tu kati ya sababu karibu 30. Nakupa moja tu ikusaidie kwenye maisha yako.
Nisikilize nikwambie, nini maombi inafanya? Maombi huwa inazalisha nguvu. Maombi huwa inachochea nguvu. Maombi huwa inatunza nguvu. Na ndio maana katika kitu kikubwa ambacho Yesu amekifanya kwenye maisha ni kuomba Mungu. Alikuwa ni Mungu, lakini alipojazwa na Roho Mtakatifu, ile sura ya 4 mstari wa kwanza, aliongozwa kwenye maombi. Sio kama unanielewa? Akafunga siku 40. Akuishia hapo, akawa kila mara anajitenga, anaenda mahali pasipokuwa na watu, anaomba, anaomba, anaomba. Usiku anaomba, asubuhi anaomba, mchana anaomba.
Na wapenda mitume bwana. Mitume wakamcheki mjamaa, kila kidogo kuomba, akirudi tu Biblia inasema na uwepo wa Mungu ulikuwepo, watu kupona. Kila kienda akirudi, watu wanagusa vazi, anapona. Sema oho, kamwambia mzee, usitufundishe kufanya miujiza, sisi tufundishe tu kuomba. Kama umewahi kuona sehemu Biblia inasema kwamba mitume wakamwambia Yesu, tufundishe kufanya miujiza, unionyeshe leo, nitajifunza. Nitajifunza na mimi. Lakini walipoona mambo yanatokea, akamwambia bwana mkubwa, hebu tusaidie kidogo, tufundishe kuomba, maana tumekuona ukiomba vitu vinatokea. Kwa nini? Siri kubwa ya maombi, maombi huwa inamchochea Roho Mtakatifu. Roho wa kila maombi ya kutosha anaongezeka nguvu, alafu inahitaji nguvu, nguvu ya maombi, kutunza maombi, kutunza ile nguvu iliyomiminwa ndani, na inahitaji nguvu ya maombi kuzalisha nguvu nyingine utakayotembea nayo tena kesho, katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikilizeni niwaambie, wote tunaweza tukawa wainjilisti na walimu. Leo nataka niwaambie, niwafundishe discipline za kiroho, kwa sababu Mungu anahitaji kwanza uanze kusema na yeye kabla hujaja kusema na watu. Maana unaposema naye, nikamwambia Mungu, naenda kuongea kwenye kongamano, naenda kuambia watu wako habari zako, naomba kama utaenda na mimi usinitoe hapa. Mungu anasema mwanangu, naam. Ananipaka mafuta, nakuja. Nikija hapa, kanuni ya kiroho ni hivi, ile nguvu iliyomiminwa hapa inatunzwa na maombi. Maana yake lazima niende kuomba tena. Naambia Bwana asante, nitie nguvu tena. Nikija kesho siji na upako wa juzi, nakuja na upako mpya. Kwa nini? Roho Mtakatifu anakula maombi, na Roho akila maombi anaongezeka nguvu, anaongezeka nguvu, anaongezeka nguvu, anaongezeka nguvu, anaongezeka nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Nionyeshe majemedari wa Biblia, nitakuonyesha viwango vyao vya maombi. Nionyeshe watu waliosemeshwa na Bwana, waliotembea kimiujiza, waliotembea na karama. Nitakuonyesha ishara, nitakuonyesha maisha yao ya maombi kwa Bwana aliye hai. Nataka kizazi cha leo kiachane sana na sarakasi, kirudi tena kwenye magoti na Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaomba na tutaomba tena, tunaomba na tutaomba tena katika jina la Yesu. Haleluya.